Kabisa ama kidogo tu kabisa. Mungu awabariki. Amen. Jumapili ya mwisho ya mwezi wa ngapi? Wa saba. Lazima tupigane vita vya kumiliki ya mwezi wa saba tukienda mwezi wa nane. Amen. Haleluya. Haleluya. Muko tayari kwa ujumbe wa leo? Ambia mwenzako uko tayari. Angalia mzuri ama hataki? Hataki. Ako tayari? Amejifungua. Mwambie sahau iliyopita. Uko kwa ibada. Fungua roho yako. Fungua nafsi yako. Ujumbe leo ikutakase, ikubariki. Amen. Haya, pigia mchungaji makofi. Pia kabisa. Hiyo makofi hata huwezi muona, wacha kae huko. Piga makofi nionekane. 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 Haleluya. Haya, tunakaribisha mchungaji wa leo dada yetu Eliza na anayesoma maandiko dada yetu Grace. Karibuni. Mchungaji next, ombea mchungaji. Ah, umekasirika?
Asi.
Hey, mjafika mbele.
Eliza.
Wanaombea hewa. Piga makofi.
Yes.
Piga makofi tena.
Katika jina la Yesu.
Piga makofi tena. Haya, karibisha na maombi. Asante.
Asante. Tulia tu tuombe, tukaribishe neno kwa mtumishi wa Mungu akubariki siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu tutakupa sifa asubuhi njema ya leo, tutasema ni asante kwa wema na kwa uzima na kwa afya kwa kila mmoja ambao Yesu ni asante. Eka mtumishi wako mikononi mwako. Bwana Yesu anataka kuwabariki watu wako na neno lako na neno la ukombozi, neno la kukomboa kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa. Yesu, tawala mtumishi wako, uwe pamoja naye Jehova, msomaji mikononi mwako. Yesu, mpe kibali na neema yako. Bwana Yesu, uwape nguvu na kibali Jehova, wanaponena wanene chini ya ulinzi wako, na nguvu za Roho Mtakatifu zitawale mahali hapa. Bwana atasema ni asante. Takasa mtumishi wako anaponena, Bwana mbariki, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Eliza, karibu.
Piga makofi, makofi, makofi. Makofi mara ya kwanza. Mara ya pili. Mara ya tatu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wacha tumuinue Mungu maana amekuwa Ebeneza, amekuwa kimbilio. Bwana asifiwe. Wacha tumtukuze maana yeye ndiye kimbilio yetu, yeye ndiye tegemeo letu. Bwana asifiwe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Bwana asifiwe. Mungu anapokukuita unaitika. Bwana asifiwe. Akikuita na unabaki bado uko nyuma, utapata kama mwana si wako. Bwana asifiwe. Inastahili kila wakati Mungu anapotuita tukaweze kuitika. Bwana asifiwe. Haujui atakuita siku gani. Bwana asifiwe. Anapokukuita kuwa tayari kila wakati. Bwana asifiwe. Hata siku ya leo mimi sikujua nitahubiri. Bwana asifiwe. Wacha Mungu ainuliwe na Mungu akanipe jambo la kunena. Bwana asifiwe. Maana sitanena kwa uwezo wangu. Bwana asifiwe. Nitanena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Unapoketi chini usiangalie ni Eliza anaponena. Bwana asifiwe. Angalia ni jambo gani anaonena itakugusa ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Angalia ni jambo gani tunaenda kunena mali hapa, na wewe uone utatoka na nini mali hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tutasoma Yeremia 4 kuanzia hapo penyewe.
Yeremia 4 kuanzia penyewe inasema hivi: kama ukitaka kurudi, e Israeli, asema Bwana, utanirudia mimi, na kama ukitaka kuyaondoa machukizo yako yasiwe mbele ya macho yangu, ndipo hutaondolewa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeremia inatuambia kama tutaka kurudi mbele za Mwenyezi Mungu lazima tuyandoe mambo tuko nayo. Bwana asifiwe. Siku ya leo huenda wengine tumeokoka. Bwana asifiwe. Na kuna mambo zinayotufunga ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Kuna huenda tumeokoka na kuna mambo inatufunga ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Kuna mambo labda unayatenda inakufunga ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna jambo unayoyatenda ya zamani unayakumbuka maneno yaliyobaki ya nyuma, labda umeketi mahali hapa na mwenzako ulikosana na yeye mwaka iliyopita, naye bado umemshikia mpaka sasa. Bwana asifiwe. Labda umebeba maneno mazito ndani ya maisha yako, labda umebeba machungu ndani ya maisha yako, inakuzuia kuona ufalme wa mbinguni. Unapoomba maombi yako haiwezi kufika mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Unapoyaomba hauwezi kufanikiwa kwa sababu hasira zimetufunga ndani ya moyo wetu, kwa sababu chuki imetufunga ndani ya moyo wetu. Tuyaondoe mambo tunayo ndani ya moyo wetu, tuyaondoe mambo tunayoyabeba ndani yetu, ili tukaweze kufunguliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Yaondoe mambo unayokuwa nayo. Labda umekuwa katika masengenyo, labda umekuwa katika chuki, labda umekuwa katika fitina, inakuzuia kuingia mbele za Mwenyezi Mungu, zinakuzuia kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kila wakati tunamkimbia Yesu, eti tumeokoka na ile mizigo ya zamani tumeyabeba ndani ya moyo wetu. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, yako umeyaondoa? Tuondoe mambo zinayotuzuia mbele za Mwenyezi Mungu. Kitu kidogo inatuzuia mbele za Mwenyezi Mungu. Kitu kidogo zinatuzuia kuenda mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi nimebeba mizigo zangu, ninakuja mahali hapa ndani ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu nikiambia Mungu kaniondolee, naye mimi nimebeba zangu za zamani, nimeingia nayo. Utaondolewa namna gani nawe utaondoa enye iko ndani ya roho yako? Utaondolewa namna gani naye hujaondoa enye uliyobeba ndani ya moyo wako? Tunakosa kufunguliwa kwa sababu ya maneno madogo madogo. Tunakosa kufunguliwa kwa sababu ya maneno tumeyabeba. Bwana asifiwe. Huenda nimebeba mwenzangu mwaka mzima, huenda nimebeba mwenzangu hata nikimwona siwezi kumsalamia. Hiyo mizigo inatuzuia kuingia kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Tuyaondoe mambo za zamani, tuondoe mambo za kale inayotuzuia. Ninaingia katika madhabahu za Mwenyezi Mungu, naye kwa waganga siachi. Ninaingia katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu, naye chuki siachi. Ninaingia katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu, naye fitina inapokuwa mimi ndio wa kwanza wa fitina. Bwana asifiwe. Tuyaondoe, tuyaondoe. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mtetezi kila wakati. Unapomuita, unapoenda mbele zake ukinyenyekea, Mungu anafungua na Mungu anatenda. Mungu anaweza kukufungua katika minyororo uliofungwa ndani yake. Na ni wewe tu kukubali neno la Mwenyezi Mungu, ni wewe tu kukubali kumchukua Mwenyezi Mungu akakuwe Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Tuyaondoe. Tunakuja, mtumishi wa Mungu anaomba usiku na mchana, anaomba. Tunakuja tunasema, jamani, wengine wanafunguliwa nami sifunguliwi, wengine wanabarikiwa nami sibarikiwi, kwa sababu tuna maneno tumeyabeba ndani ya maisha yetu. Kuna maneno tumeyabeba ndani ya nyumba zetu, kuna maneno tumeyabeba. Huenda kuna maneno tuliyoweza kunena katika maisha ya watoto wetu, katika nyumba zetu, katika kazi yetu, tulikuwa tukakata tamaa, tukasema mimi nikijaribu haiwezekani, kwa sababu ya maneno tuliyonena. Bwana asifiwe. Zinatufunga ndani ya maisha yetu, zinatufunga ndani ya kazi yetu. Tunapoingia kazini, badala tuseme ya kwamba Mungu una uwezo unatenda, Mungu una uwezo umeshatenda, tunaanza kunung'unikiwa. Labda umekuwa sokoni haujauza, unaanza kunung'unika. Umebeba maneno za kale. Kwa sababu tunapoingia madhabahuni Mwenyezi Mungu, kila chochote wanapoomba Mungu anatenda. Mungu anatenda ndani ya maisha yako. Hata kama ni mazito Mungu anatenda. Lakini sisi Tunasema itawezekana kweli. Tunakuja mbele za Mungu kama hatuna imani. Tunakuja mbele za Mwenyezi Mungu kama hatuna imani kwa Mungu. Tumrudie Mungu na tumwambie Mungu, Mungu uko na uwezo na uko na nguvu. Kwa maana watu wa Mungu sio maskini. Watu wa Mungu ni tajiri. Watu wa Mungu sio maskini. Watu wa Mungu ni tajiri. Tuko tajiri mbele za Mwenyezi Mungu. Tuko tajiri maana ametupa uzima wa pekee. Tuko tajiri maana ametulinda. Na ni kwa sababu ya jambo kidogo. Tunapoketi kila mahali, kuna mambo tunayonena isiyo stahili. Kuna mambo tunayonena hata katika watumishi wa Mwenyezi Mungu. Tunanena mambo na napotuwekea mikono kuliko kufunguliwa tunapata laana. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumenena mambo isiyo stahili. Tumenena mambo sio mzuri katika mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Tunaenda mbele zake. Nimeshanena mabaya. Nimesema huyu mtumishi ametuchokesha na michango. Huyu mtumishi ametuchokesha kila wakati. Ninaenda ninapiga magoti. Hakika tufunguliwe. Hatufunguliwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tunafungwa katika mambo kidogo. Tunafungwa ndani ya maisha yetu kwa kutojua. Ni kitu kidogo tunapoita Mwenyezi Mungu, naye Mungu anatufungua. Bwana asifiwe. Msomaji soma.
Nawe utaapa hivi, kama Bwana aishivyo, katika kweli na katika hukumu na katika haki, ndipo mataifa watajibariki katika yeye, nao watajitukuza katika yeye.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe utaapa namna gani? Jinsi mataifa wanapobarikiwa hata nawe utabarikiwa. Bwana asifiwe. Jinsi wanapoishi hata wewe utaishi. Bwana asifiwe. Utaishi kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Bora tu uwape kwa Mwenyezi Mungu, uambie Mungu wewe ni wangu nami nitasimama nawe. Bwana asifiwe. Uambie Mungu, Mungu kuna chochote niliyoweza kuenenda kinyume mbele zako. Mungu, sasa nimeamua kuacha chochote, nimeamua kuacha dhambi niliyokuwa nazo. Mungu ninakurudia. Bwana asifiwe. Naye Mungu atakurudia ndani ya maisha yako. Naye Mungu atakurudia ndani ya nyumba yako. Naye Mungu atakurudia ndani ya watoto wako, kwa sababu umeamua kuacha maneno za kale, umeamua kumfuata Yesu Kristo, umeamua kumfuata Mungu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuache mambo mengi tukamfuate Yesu. Tusimame katika njia za Bwana. Tuwape ya kwamba Mungu wewe ndiye Kristo. Tuwape ya kwamba wewe Mungu wewe ndiye Ebeneza. Wewe ndiye unatenda mambo makubwa, naye Mungu anatenda. Haijalishi ni mangapi umeyapitia, haijalishi ni magumu gani umeyapitia. Wewe ndio umekuwa mahali hapa unalia kwa sababu ya watoto wako, unalia kwa sababu ya jamii yako, unamuita Mungu na unaambia Mungu unatosha. Unaita Mungu, unaambia Mungu wewe ndiye kimbilio, naye Mungu anatenda ndani ya maisha yako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Unaambia tu Mungu, hakuna aliye kama yeye. Yeye ndiye mwaminifu ndani ya maisha yetu. Yeye ndiye kimbilio. Wacha tumtukuze Mungu, maana yeye ni kimbilio letu. Hakuna mwingine kama yeye. Amekuwa mtetezi wetu, amekuwa kimbilio letu, amekuwa mtetezi kila wakati. Unapomuita, unapomrudia Mungu, Mungu atakuitikia. Uwe ndio umekuwa mahali hapa, uwe ndio umekuwa ndani ya kilio kiuliza ya kwamba watoto wangu wanaenda wapi? Siku ya leo Mungu akona jibu, kwa maana tumeapa ya kwamba yeye ndiye Kristo, kwa maana tumeapa ya kwamba yeye ndiye anaweza, anaweza mambo makubwa.
Tutasoma Zaburi 121 kuanzia penyewe, inasema hivi: nitayainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Usiwache mguu wako usongezwe, asisinzie akulindaye.
Bwana asifiwe. Tukisoma Biblia Zaburi 121 inatuambia kwamba tutainua macho yetu tumtazame Yesu Kristo. Msaada wetu watoka wapi? Msaada wetu yu katika Bwana. Wewe inua macho yako juu ya Yesu Kristo na uone ya kwamba msaada wako itatoka wapi. Msaada wako itatoka tu kwa Yesu Kristo. Msaada wako itatoka tu kwa Mungu. Unapoinua macho yako Msaada wetu iko kwa Mungu. Msaada wetu haiko kwa waganga. Msaada wetu haiko kwa wachawi. Msaada wetu ni Yesu Kristo. Unapomtambua, unaposimama naye, anatenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha tuinue Mwenyezi Mungu, maana anatenda. Msaada wetu inatoka kwa Yesu Kristo. Msaada wetu haitoki kwa mganga. Msaada wetu haitoki kwa wanadamu. Huenda ulifanyiwa maisha yako ukakuwa katika kilio, ukakuwa katika vita, ukakuwa katika shida, naye Mungu wako. Msaada wetu itatoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Msaada wetu uko tu katika Bwana. Msaada wetu uko katika Bwana Mungu muumba mbingu na nchi. Hakuna msaada mwingine. Hakuna msaada mwingine kama sio Mungu.
Oh yes.
Unapomkimbilia Mungu, Mungu anatenda. Unapomkimbilia Mungu, Mungu anakutetea. Unapomkimbilia Mungu, ukimuita, Mungu anaitika. Maana hata wacha mguu yetu isogezwe, hata wacha watoto wako wakaangamie, hata wacha nyumba yako ikaangamie, hata wacha maisha yako ikaangamie, Mungu atasimama nawe. Ijapokuwa uko katika mambo mazito, ijapokuwa uko katika shida, muite Mungu naye Mungu atatenda. Mungu atatenda, maana kuna msaada mwingine kama ya Mungu. Msaada ya Mwenyezi Mungu ni mzuri sana. Msaada ya Mwenyezi Mungu unapoita ni mzuri sana. Bwana asifiwe. Unapotambua neno la Mungu, unapotambua ya kwamba Kristo anaweza, hakika ni mzuri sana. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kukuondoa ndani ya matope. Mungu anaweza kukuondoa ndani ya shimo yenye wanadamu walikuchimbia. Mungu anaweza kukuondoa ndani ya shimo yenye waganga waliokuwekea. Huenda walikuwekea maisha yako ikakuwa ni shida, huenda ulitumiwa magonjwa. Mungu ako na uwezo, maana msaada wetu inatoka kwa Yesu Kristo. Msaada wetu uko katika Bwana Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Msaada wetu uko katika Mwenyezi Mungu, maana Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha. Ijapokuwa walikuchimbia shimo ili ukaangamie ndani, msaada wetu yuko katika Bwana. Ijapokuwa walisema ya kwamba watoto wako watasoma, msaada wetu uko katika Bwana. Huenda walisema hautafaulu, msaada wetu uko katika Bwana. Tumuite nani kama sio Mungu? Tumuombe nani kama sio Mungu? Msaada wetu yu katika Bwana aliyeumba mbingu na nchi, aliyetuumba katika dunia. Mungu amekujua jinsi ulivyo. Mungu amekujua ndani ya maisha yako. Mungu amekujua ndani ya kazi yako. Mungu amekujua na watoto wako. Hawezi kukuacha ijapokuwa umepitia shida, ijapokuwa umepitia ndani ya vilio, Mungu anaweza.
Amen. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Bwana asifiwe.
Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako, mkono wako wa kuume.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hatasinzia, hatalala. Hawezi kulala Mungu wetu. Hatasinzia. Atakulinda usiku na mchana. Atakulinda unapotoka, atakulinda unaporudi, atakulinda uingiapo na utokapo. Bwana asifiwe. Maana asinzia halali.
Yes.
Unapomuita, unapobisha mlango, ukibisha ukisema, Yesu nifungulie, fungulia watoto wangu, fungulia kazi yangu, unabisha Umekuwa labda mlango yako ya kazi imekuwa imefunguliwa, imefungwa. Ambia Mungu atafungua. Labda unapoingia ndani ya kazi unaona ni shida, unaona ni kilio, unapojaribu haufai. Ambia Mungu, vimisha tu mlango ya Yesu Kristo, asinzii, atakujibu. Huenda watoto wako unajaribu usiku na mchana, maisha yao imekuwa ni kilio, maisha yao imekuwa ni huzuni, maisha yao imekuwa unapojaribu, watoto wanaenda kusoma, masomo ni shida. Bisha tu kwa Yesu Kristo atakufungulia. Ijapokuwa umelia ukasema mimi nimekata tamaa ndani ya maisha yangu, ninajaribu siwezi, bisha milango ya Yesu Kristo. Bisha milango ya Kristo atafungua. Hakuna siku Mungu aliwahi kutuacha. Huenda sisi ndo tuweke mpaka na Yesu Kristo. Ukawacha Mwenyezi Mungu, ukasema ya kwamba nimeomba sijaona ikitendeka. Wakati unaposonga nyuma ukiacha Yesu Kristo, hiyo ndo wakati Mungu anataka kukutendea. Wakati unapomwacha Yesu Kristo, ukisonga nyuma, ukiweka mipaka katikati na Yesu Kristo, hiyo ndio wakati Mungu anataka kutenda. Naye shetani anasimama ili akazuie hiyo baraka. Naye sisi kama Wakristo inastahili tusimame tukaweze kumshinda shetani. Siku ya leo huenda umekuwa ndani ya kilio. Huenda wewe uko mahali hapo umefungwa ndani ya maisha yako. Huenda watoto wako wakienda kwa shule hawasomi.
Kwa moyo wako
Huenda wakienda mahali hawapati kitu.
kwa jina la Yesu.
Siku ya leo kamwambie tu Bwana, ukanene tu na Bwana, maana Bwana wetu anatenda. Bwana Mungu anatenda. Huenda kazi yako imekuwa ni kilio, umelia usiku na mchana, umejiuliza ndani ya moyo wako ukisema niende wapi?
Kwa moyo wako.
Ambia tu Bwana, anza tu kunena jambo mbele za Mwenyezi Mungu, anza tu kunena jambo mbele za Mwenyezi Mungu, maana siku ya leo Mungu anakurudia, maana siku ya leo Mungu anafanya jambo ndani ya maisha yako.
Kwa moyo wako.
Mungu anafanya jambo ndani ya maisha yako. Nena tu na Mungu, nena tu na Mungu. Huenda umeteseka ndani ya magonjwa, umeshindwa, ukasema ufanye nini?
Asema omba ndani yako, omba.
Simama tu, tusimame tu, tuseme jambo.
Fungua moyo wako.
Simama. Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Ujirudie mwisho ya mwezi wa 7. Amini kwa watu yako, amini kwa hiyo kazi, amini kwa hiyo biashara.
Nenda juu.
Walipokuwa kwa ibada hapo ndio Mungu aliwatembelea ukasikia hata wewe leo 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 leo.
Tenda Bwana wa Bwana, tenda ndani ya watu wako Jehova, tenda mwenye uwezo, mwenye nguvu, tenda mwenye mamlaka.
Anajua watu yako, anajua mambo yako, anajua vitu yako. Anajua maisha yako, anajua kesho yako, kesho yako, kesho yako, kesho yako.
Baba, kuna mwingine kama wewe, unatenda Jehova. Ambia tu.
Atuombea ama tuonyeshe pale punda imeenda. Naye Mungu wa rehema, destiny ya Saulo ni kuwa mfalme. Mungu wa rehema anatuma ndoto, anatoa maono kwa Samueli, anaambia kesho kuna mtoto anakuja mahali hapa, jina yake ni nini? Sauli. Nataka akuwe mfalme. Anatafuta punda, mimi sitaki akuwe kutafuta punda, nataka awe mfalme. Destiny yako hii mwaka iko ni ibada tu itafufua destiny. Ibada itafufua mtoto, ibada itafufua ndoa yako, itafufua biashara yako, itafufua kazi yako. Kazi yako ni kuweka ibada kwa moyo wako. Amen. Iko pamoja? Ndio amesema msaada wetu kutoka kwa Bwana. Ile Zaburi 121, msaada wetu kutoka kwa Bwana. Maanake ibada iko kwa moyo yetu. Ile destiny Mungu aliweka ndani yetu, hata kama mchawi alichukua, adui alichukua, ama waganga walichukua, Mungu atairudisha. Ibada ile ndio ufufua maisha yako, ufufua destiny yako, ufufua watoto yako, ufufua masomo yako. Shikilia ibada ya Mungu sana sana sana. Amen. Amen. Shikilia kabisa kujua kwamba umeolekwa na watoto, mtoto wako anasoma, ako ndoa, ako kazi, ako biashara, wengine bado wadogo. Ni wewe, ibada itainua watoto, itainua vision yao, itainua maono yao. Kati Mungu atokea Adamu na Eve, macho yalifunguka. Akajua, oh, wakati tulikataa ibada ya Mungu tumekuwa hivi. Wakati tumemkubali Mungu, tena Mungu ametutokea, ameanza kuweka nuru yake, mwanga wake ndani yetu. Kwa hivyo kila wakati Mungu yuko tayari kukuwekea mwanga wake, nuru yake, mwangaza yake kwa maisha yako. Kwa sababu yeye peke yake ndio msaada wa maisha yako. Ijalishi uliongea nini kwa jamii, kwa familia, kwa kanisa, kwa huduma, hapana, sikupenda kwako. Hata wale wanafunzi 12, ule mmoja alikataa kutubu tu, ule alisaliti Yesu. Lakini wale wengine si waliongea mabaya, si walirudia Mungu. Petro alisaliti Yesu na kufika wakati akasema, mimi lazima nirudi pale, kwa sababu yeye aliitwa akwe baraka kwa madhabahu. Yohana aliitwa baraka kwa madhabahu. Kina Bartholomeo ikabidi baada Yesu kufufuka, ilibidi warudi wakae pamoja, wamlie Mungu, Roho Bwana ashuke awainue. Na baada ya Yesu kufufuliwa akaenda, hao 11 wote walifanya kazi kubwa ndani yao, ndani ile mji, ndani ile nchi, ndani ile eneo, ndani ya familia yao, ndani ya ukoo yao. Amen. Hata wewe unaweza, watoto wako wanaweza, ndugu zako unaweza kuwaombea wakafufuliwa, ukuombea dada zako, kuombea mke wako, kuombea bwana yako, ukuombea watoto wako kwa shule, wakiwa kwa ndoa, wakiwa kwa kazi zao, ni wewe tu utaomba. Ezekiel akasema, mambo yamekuwa mazito, yamekuwa machungu, lakini nitachagua nani? Nani kwa hiyo ukoo, kwa hiyo familia, kwa ile mahali pale ataweza kujitokeza kuomba tu ile kwa msaada kwa ile familia, kwa ile ukoo. Kwa sababu ilikuwa imeshuka mapigo, ilikuwa imeshuka shida, tabu, lakini nani? Mungu akashasema nani atakayeamua kujitoa kushika maono ya Mungu, kushika ibada ya Mwenyezi Mungu, kwa mwombezi, kwa mwenye kuomba, kwenye kulilia mioyo za kwake, kwao, mtu yake, na zake, ndugu zake, ndoa yake, nyumba yake, kazi, uchumi, maisha. Nani? Haleluya. Haleluya. Ndio neno msaada ni Mungu pekee, na msaada huo ni ibada. Penda huyo yote yuko hapa. Mnapokutana mpendane, mhimizane na msaidie kwa maombi. Takuta ndani mtu anaweza kuanguka siku nyingine, usimkasirikie hujui nini imemtoa. Inaweza kuwa ni adui, inaweza kuwa ni ukoo, inaweza kuwa ni familia. Lakini katika roho itakuja anataka kurudi. Ombee tu.
Ndio mimi silichokea kuombea mtu hapa. Hata muongea kwangu jana, akuja namuombea kwa sababu sipenda kwake, ni jukumu langu kumuombea afunguliwe, nikemele pepo ya masengenyo, ya fitina, ya vikwazo, ya laana, ya ila ito. Sasa ataenda wapi? Unataka aende wapi? Mungu anataka aende wapi? Na mimi ndio mchungaji wake. Jule unataka aende wapi? Unataka Adam na Eva aende wapi? Si pale pale kwa ile bustani. Amen. Sauli ilibidi aende wapi? Kwa Samueli ambaye alibariki baba yake na mama yake na Waisraeli. Tena Mungu anaambia Sauli, tafuta mwombaji ule ule aliyebariki baba yake ndiye alienda pale. Kwa hivyo tunasaidiana. Ndio ujumbe linatuonyesha kwamba msaada wa pekee maisha yetu ni Mungu peke yake. Haisinzia, haizi lala tukiamua kumtafuta. Amen. Tuko pamoja. Tukiamua kumtafuta, yeye ndio msaada wetu ya wiki ambayo inakuja. Wiki ijayo kuna wiki mpya, kuna mwezi mpya. Mungu abariki wiki. Watu wako mtihani, Mungu abariki wiki. Wengine kwa biashara, Mungu abariki wiki. Wengine kwa kazi, Mungu abariki wiki. Mwingine ameitiwa aende apate pesa kufanya kazi, Mungu abariki wiki aende apata. Kwa sababu ndio msaada yeye kazi, yeye biashara, yeye mapato. Na wewe ndio Mungu amechagua leo kuja ombe. Amen. Nikimalizia kwa ile ujumbe, Ezekiel 21:18. Tufunika hapo, mbarikiwe wote kwa wiki inakuja. Ezekiel 21:18. Kidogo dakika moja tu. Jumbe mshasikia, mmetakasika. Hata Silas anacheka tu peke yake hapa. Akija wiki ijayo alikuwa amejua mali kazi, ashaipata hata kama hajafika huko. Pokea kazi katika jina la Yesu. Amen. So.
Tusome Ezekieli 21 kuanzia mstari wa 18. Neno la Bwana likanijia tena kusema, tena mwanadamu, ujiwekee njia mbili, upanga wa mfalme wa Babeli upate kuja. Hizo mbili zitatoka katika nchi moja. Ukaandike mahali, upandike penye kichwa cha njia iendayo mjini. Utaagiza njia ya upanga upate kufikilia Raba ya wana wa Amoni na kufikilia Yuda katika Yerusalemu wenye maboma. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda.
Maana mfalme wa Babeli alisimama njia panda kuroga, kuua, kuweka uchawi. Lakini Mungu anaambia sasa nyinyi endeni, mvuke hiyo urogi, mvuke hiyo uchawi, mvuke hiyo laana, mvuke hiyo giza. Naomba wiki ijayo pale unapoenda Mungu akuongoze.
Amen.
Aongoze biashara yako.
Amen.
Mchawi yote ameweka mitego hiyo kwa biashara yako. Ameweka kazi yako. Ameweka masomo. Ameweka ndoa. Ameweka watoto. Kama atumia uchawi, kama atumia hirizi, akatia matambiko, akatia kafara, akachukua majina yako, akachukua sauti yako, anakuja usiku wa manane. Kila uchawi iliyo mbele yako, Kila mizizi iliyo mbele yako, kama ile ya kisa, haina matambiko, haina laana, ambayo iko Monday, ambayo iko Tuesday, ambayo iko Wednesday, ambayo iko Thursday, ambayo iko Friday, ambayo iko Saturday, ambayo iko Sunday, vizuizi zote za majani, haina ya kisa, haina maneno waliongea wakasema nafanya kazi hautaendelea.
Tunang'oa sasa. Katika jina la Katika jina la Yesu. Kwa hiyo yote inang'olewa.
Hiyo maneno leo, maneno ya waganga, maneno ya wachawi, ya familia, ya ukoo, inatoka leo, inatoka leo. Futa, futa hiyo maneno waliongea kwa watoto, kwa biashara, kwa kazi, futa, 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 futa mikono yao, ndoa yao, biashara yao, inaswa, futa, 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 futa. Kila agano, kila maneno ya wiki ijayo, ya siku ijayo, ya mwezi ujayo, ya wiki mpya, kila agano, kila makafara, kila matambiko, kila giza, kila mauti, Asante Mfalme. Kulingana na ujumbe leo Baba, ya Rumi 21, wewe ndio msaada Baba.
Ndio Bwana.
Kila mmoja ameingia leo Baba, akili ya mioyo yake, akili ya nafsi yake, akili ya watoto, akili ya ndoa, akili ya kazi, akili ya uchumi.
Ndio. Yes. Ndio Bwana. Bwana Yesu. Baba. Jehova. Yes.
Wacha safari ya ijayo, ni safari ya biashara, ni safari ya kazi, safari mbalimbali, uitakase na malaika wa damu yako na nguvu yako.
Ndio Baba. Ndio. Ndio Bwana. Bwana Yesu. Baba. Takasa. Ndio Bwana. Ndio.
Asante kutenda na kwa Kristo tukiamini.
Amen.
Tuseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Haya. Umebarikiwa. Steven umebarikiwa. Mungu akubariki kutembea salama wiki ijayo. Mungu apiganie kwa barabara, kwa njia, kwa kila sehemu unaendako, ukutane na nuru yako, ukutane na mwangaza wako, ukutane na kibali chako.
Amen.
Kama Sauli alikutana na kibali chake baada ya kutoka kwa maombi, na wewe pia leo tuna kibali yako. Amen. Leo pia ukutana na kibali yako. Kwa biashara, kwa kazi, kwa huduma, kwa maendeleo, Mungu akupe kibali. Mungu akupe kibali. Mungu akupe kibali. Nafikiri matangazo yote ulimaliza. Kimchei, ulimaliza yote? Kabisa.
Kwa majina naitwa Lilian Elizabeth kutoka Uganda. Niko na mgonjwa hapa district na nimekuja kuombea hapa.
Asante, tutamumilia, tutamwombea kwa watumishi wa Mungu.
Asifiwe. Asifiwe. Efwe khuli khu district khuli nende balwaye bana befwe babakhola operation okhwibula. Nano khubulile khuti khuche khusabile eno mu Faith Church.
Uko na picha yake? Kuna picha yake?
Aa, arumilakho.
Haya, tutatumia jina pia. Tutatumia jina baada ya hayo utakuja hapa mbele watumishi watakuwekea mkono ukitaja jina ya yule aliye mgonjwa na Mungu atamtembelea.
Haya, asante.
Asante.
Jina yangu namrudishia shukrani, maana amenilinda, amenifikisha hapa. Natoka Matayos, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Asante.
Saidiwe tena. Mimi namshukuru Mungu amenipea uzima, ametulinda, ametutakasa. Unajua unaweza kukaa na ifike wakati na waseme, na huyu mzee anaongea kama anaota ama namna gani? Kuna dada yangu